Elewa, si kwa kwenda chuo cha Biblia. Bwana sasa, si kwa namna yoyote ile, ila ni kwa sababu ya kujirekebisha, ya kuchukia dhambi, ya kukaa mbele na Bwana. Mungu ananiambia mwanangu, hapa hamna, hapa hapana. Sikia nikwambie, na ndio maana Yesu akawa anasema kwamba sijafanya mapenzi yangu mwenyewe, ninayafanya mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hiyo ukiona nafanya jambo silifanyi kwa akili zangu, hiyo ni kwa Roho anavyoniambia. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati Roho Mungu ananiambia kuhusiana na habari ya mipira, ni ibada ya shetani. Najua nikiongea kwa watu waliosoma dunia hii wanaweza kuwa wanasema huyu jamaa amechanganyikiwa. Sikia nikwambie hii, walio wa Mungu, Mungu anasema nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kuthibitisha alichoniambia Mungu, ni kama nikuchukia habari hiyo, nakuja kuthibitisha kwa ile t-shirt ya jezi ya Simba imeandikwa Mbet. Naona ile hemu ni 663. Nikasema kumbe Roho Mungu alikuwa ananiambia kitu chema. Maana yake 666 tayari unasema na umeweka tena, umetangaza mbele, eti unasema una Roho Mtakatifu. Umeweka mbele, unamtangaza shetani wazi wazi, unasema umezaliwa mara ya pili. Hapana, haujazaliwa. Maana yake ukizaliwa mara ya pili lazima maisha yako na mtazamo wako, muonekano wako unabadilika, na huyo Mungu ni wako anakufundisha namna ya kuishi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Anakufundisha namna ya kuishi. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu utafanya yale unayofanya, unayotaka kuyafanya katika maisha yako. Sababu nini? Hauna kukemewa. Kwa mfano, mtoto ambaye amekaa, amekuwa tu, wamekuwa labda tu watoto walika, kuna mwingine ana miaka labda 10, mwingine labda 11, labda 7, wamekaa wana maangalizi pale, hakuna mtu mzima pale. Alafu muda huo wanatembea kwa machokolaa mara kwa mara. Hivi unafikiri wale watoto watajifunza nini kwa wale machokolaa? Wanajifunza mabaya, maana hawana walezi. Bwana atusaidie sana. Na kama hata wakipata walezi wabaya, kwa mfano ukikua kwa mama au baba wanafanya, wanakunywa pombe au wanafanya mambo ya ukahaba, unashuhudia, na wewe utajifunza hayo hayo. Utajifunza hayo hayo. Yaani Mungu asipokusaidia utajifunza mabaya hayo. Utaona baba aliyekuwa anayafanya ni mazuri. Utaona kitu kinachofanya ni kizuri. Sababu ya nini? Umeona baba yako anafanya, umeona mama yako anafanya, umeona kaka yako mkubwa amefanya. Kwa hiyo hayo hayo ndiyo utakayojifunza. Lakini kama umezaliwa nyumbani unakuta mama anakemea habari ya dhambi, anakemea habari ya nguo, kuvaa nguo fupi, anakemea habari ya pombe, anachukia habari ya dhambi, lazima na wewe utachukia habari ya pombe, utachukia habari ya dhambi. Lakini kama wazazi wako unaona wanafundisha hayo, tayari na wewe utajikuta umeingia kwenye grupu la wazazi wako. Bwana asaidie sana. Bwana asaidie. Biblia.